Ndugu mtazamaji, karibu kwa tafakari ya siku ya Ijumaa, juma la nne la Kwaresima. Tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane, sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10, sura ya 10 aya ya 25 mpaka 30. Wakati ule Yesu alikuwa akitembea katika Uyahudi wa Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kwenda sikukuu, ndipo naye alikwea si wazi bali kwa siri. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe nena waziwazi, wala hamwambii neno. Yamkini hao wakuu walijua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakuja, hakuna ajuaye atokako. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila aliyenipeleka ni kweli. Siyemjua ninyi, mimi namjua, kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Ndugu msikilizaji, kanisa leo linaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu. Kadiri ya sheria za Kiyahudi na utaratibu wao kuhusu mahusiano, Bikira Maria ilimpasa adhabu ya kifo kwa kuwa ujauzito kabla ya ndoa, hali halisi ya Kiyahudi, ilikuwa ni kosa kubwa sana. Si aibu kwa Bikira Maria tu, bali hata kwa familia yake kwa kukosa malezi mazuri ya binti yao. Kwa kosa hilo adhabu yake ilikuwa hivi. Lakini ikiwa ni kweli neno hili la kuonekana kwake yule kijana alama za ubikira, na wamtoe nje ya kijana mlangoni pa nyumba ya baba yake, na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe. Kwa mantiki hiyo basi, Yosefu alijua wazi kitakachompata Bikira Maria, hivyo akaamua kumwacha kwa siri, na kwa vile kadiri ya uchumba na maandalizi ya ndoa ya Kiyahudi huchukua si chini ya miezi 6. Bila shaka Yosefu alijua uaminifu wa Bikira Maria kuwa ni binti aliyekuwa na malezi mazuri. Ujauzito huu ulimchanganya sana Yosefu, hivyo kutokuhusika na jambo hili ambalo kwake lilikuwa fumbo, anaamua kutoshiriki kumwaka damu yake. Hapa ndipo anapohesabiwa haki Mtakatifu Yosefu kwa uthibitisho wa maneno ya malaika. Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mathayo 1:20. Wapendwa ndugu zangu, kuna mengi ya kujifunza kwa Mtakatifu Yosefu. Kwa upande wa kanisa ni dhamana kubwa utumishi wa Kristo. Yatupasa kuwa na subira na unyenyekevu kama wa Mtakatifu Yosefu katika kuona, kufikiri na kutenda. Yosefu aliona aibu mbele yake, alifikiri, akaona ni vizuri amwache kwa siri. Tunapokosa majibu ya vitu, tusiwe na papara, tusiwe na haraka. Maamuzi yetu yawe baada ya tafakari ya kina. Tuombe basi neema zake Mwenyezi Mungu tunapomkumbuka huyu Mtakatifu Yosefu. Basi tujitahidi kuwa wachapakazi, tujitahidi kuwa wanyenyekevu, tujitahidi kuwa watiifu, lakini zaidi sana tusikie sauti ya Mungu anayetuonyesha dira, anayetuonyesha mwanga. Tuendelee kuiga moyo wa Mtakatifu Yosefu wa kuwa watakatifu katika maisha yetu, ili utakatifu huu uwe dira kwa wengine wanaotuona. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padri Adolfu Bernard Minga, mratibu wa vijana, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.